Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment. Yes, leo ni siku ya Jumanne. Habari yako rafiki? Hii ni mahusiano na huwa tunapeana story na mapito pia ya mahusiano. Safari ya mapenzi kufikia katika hatima nzuri ya kuwa pamoja ina nafasi kubwa sana. Huwa ina milima, ina mabonde, lakini katika yote huwa tunapeana story fupi ambayo inakuwa ina kisa ndani yake na mapito ndani yake. Kama wewe upo katika mahusiano yenye amani, yenye furaha, basi una kila sababu za kumshukuru Mungu. Wapo watu kwenye mahusiano wanapitia mateso, hasa pale ambapo mtu anampenda mtu anayependwa hathamini upendo wa mwenzake. Yaani kiufupi ni kwamba sisi binadamu hatujakamilika, hatujatimia. Yaani kila mtu ana mapungufu yake. Lakini shida ni kupatana ambao mnaweza kuvumiliana na kubebeana mapungufu. Mimi ni rafiki yako wa karibu kabisa, naitwa Kijumbe Brand. Leo tunaye dada yetu anaitwa Zai. Yes, Zai tuliye naye leo usiku huu ni Zai ambaye ana mengi ya kutueleza. Tuanze kumfahamu Zai, na hatuanzi parefu sana kwa sababu hii ni mahusiano. Tunamfahamu tu Zai. Anasema, naitwa Zai, naishi hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Mimi kwa sasa hivi ni mwanachuo, nipo chuo. Nipo katika moja ya chuo kipo hapa Moshi Kilimanjaro, chuo ambacho kina sifa tu. Mimi nasoma hapa. Mimi ni binti ambaye ninapitia misukosuko katika mahusiano yangu. Na misukosuko nayopitia, naweza nikasema chanzo cha kukutana na hii misukosuko mimi ninahusika 100%. Nayapokea, nayakubali ninayoyapitia mimi Zai. Mwisho kabisa wa mkasa wangu nitaomba mnishauri, kwa sababu ndio maisha yanayopitia hivi sasa. Mimi Zai mpaka nipo sasa hivi hapa chuo nikiwa ni mwaka wangu wa mwisho. Naomba Mungu anisamee. Yamkini haya ni malipizi, ni machozi ya mwanaume aliyenipenda sana. Yeye ndo sababu ya mimi hata kusoma, ndo sababu ya mimi kufika hapa nilipo. Lakini sikumheshimu, sikumtendea mazuri, sikumfanyia sawa sawa na uzito wa vitu alivyokuwa akinitendea mimi. Labda kidogo nianze safari yangu. Mimi Zai nilikuwa na mpenzi wangu anaitwa Rajabu. Mpenzi wangu huyu tumetoka katika hali ambayo yeye kanitoa mbali. Rajabu ni mwanaume wa tofauti sana katika maisha yangu. Rajabu alikuwa ni mwanaume ambaye kila nyakati napokutana naye alikuwa akizungumza kuhusu uzuri wangu. Zai, wewe ni mrembo. Zai, wewe ni mzuri. Sikujua kuwa nimeingia katika mahusiano ambayo tayari Rajabu alikuwa na mtu wake. Sasa Rajabu akanitamkia akasema amenipenda, amenipenda sana.
Amenipenda na anataka kunisupport, anataka kunisaidia. Niko tayari kusaidiwa na yeye. Hapo ndipo ambapo tulianza mahusiano yetu. Mimi nimelelewa na shangazi yangu. Wazazi wangu wote wawili wamefariki. Nilikiwa nipo kwa shangazi ndipo nilipomfahamu Rajabu. Shangazi yangu ni mama ntilie ambaye anafanyia shughuli zake sehemu inaitwa Mbuyuni. Na hapo ndipo ambapo nilikuwa nikifanya kazi hii na shangazi yangu. Mimi nikiwa na msapoti shangazi. Na katika mazingira haya Rajabu ni mwanaume ambaye alikuwa anakuja kula hapa kwa shangazi katika mgahawa huu wetu. Ndipo ambapo nikazoea kumuona, nikaanza kumzoea Rajabu. Mazoea yetu yalipokuwa naanza, mimi nimekuwa nikipewa taarifa nyingi kumuhusu Rajabu. Rajabu ana mke, Rajabu ana watoto, Rajabu yupo kwenye mahusiano. Lakini kwa sababu yeye ndo alianza kunieleza hisia zake, mimi nilikuwa ni mtu wa kuendelea tu mbele, ili siku ninavyozidi kwenda nitazidi kumsikiliza Rajabu anachokisema. Rajabu akaniambia, unaelezwa maneno mengi kuhusu mimi. Mimi sijaoa mke, sina mke, lakini nina mchumba. Lakini basi tu, yani naweza nikasema nimechenjigia angani baada ya kukuona wewe Zai. Sio kwamba anajisifia, hata sifa ambazo Rajabu amekuwa akinipa, si yeye tu, wengi wamekuwa akinipa hizo sifa kuwa mimi ni mzuri, mimi ni mrembo, nina sifa zote za kuitwa mwanamke mrembo. Kweli kabisa. Unajua mimi ni binti ambaye sina rangi, sio mweupe sana. Mimi ni maji ya kunde. Lakini nilivyo muonekano wangu ni muonekano ambao Rajabu amesema anapenda mwanamke wa design hii. Kingine sauti yangu, kingine ninavyotembea, vyote hivi vimeteka hisia za Rajabu. Ndipo Rajabu akasema anatamani kuwa na mimi, anatamani kunibadilishia maisha. Rajabu yeye ni mtu ambaye alikuwa ana gereji yake. Yes, ni mtu ambaye ana vijana wanafanya kazi, ana duka hili la vifaa vya magari, vifaa vya pikipiki. Nikizungumza hivi nafikiri tunaelewana, spare hizi hapa Moshi. Ni mtu ana uwezo, ana uwezo. Akaniona mimi Zai. Pasipo mimi kuona chochote, basi safari ikaanza hapa ya mahusiano. Lakini shida inatokea kwa sababu mimi kiukweli sikuwahi kumpenda Rajabu kabisa. Sikuwahi kumpenda Rajabu. Nizungumze ukweli. Kuna muda tunakaa mpaka Rajabu ananiambia, mbona sioni hisia zako kwangu? Yaani Rajabu mimi kiukweli nikikaa karibu naye sikuwahi kupata hisia za mapenzi nikiwa na Rajabu. Na sio kwamba wakati Rajabu ananifuata mimi kunitaka niwe mpenzi wake, haimaanishi kwamba labda mimi nilikuwa nipo kwenye mahusiano tayari. Hapana, lakini moyo wangu bado ulikuwa haujakutana na mtu ambaye ameziteka hisia zangu. Nizungumze ukweli, hizi shida tu, shida. Mimi nikamkubali Rajabu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akinipanipa vipesa vya mafuta na kunipa ahadi ya kunibadilisha maisha. Hapo ndipo safari yetu ikaanza. Hii ni safari ngumu sana kwa sababu simpendi Rajabu. Napenda maslahi kwa Rajabu. Napenda alivyo navyo na Mungu anisamehe. Safari ikaanza, lakini sina hata chembe ya hisia naye. Kwa mwanamke anayenisikiliza, kwa mwanaume anayenisikiliza, nataka nikwambie wazi, hakuna mwigizaji mzuri kama mwanamke. Mwanamke anaweza ka pretend, anaweza kaigiza, anakupenda tena anatosheka na wewe au anaridhika na wewe. Lakini kama kuna kitu ambacho amekilenga kwako, anatamani kukipata, anaweza akalicheza ile igizo na usijue chochote, ukajua unapendwa, ukajua huyu mwanamke ame fall love kwangu, amenipenda sana. Lakini nikueleze ukweli kabisa, sikuwahi kumpenda Rajabu. Nimekuwa nikiigiza.
Hisia, mapenzi, lakini siri ni hisia na moyo wangu. Siku zikasogea. Lakini kuna kipindi Rajabu akaanza kuhisi kuwa mimi kiukweli. Kwa mfano, Rajabu asiponitafuta mimi simtafuti. Rajabu asiposema kwamba amenimisi basi mimi huwa sikuwahi kumisi Rajabu. Rajabu asiposema tukutane sehemu basi mimi haikuwahi kutokea siku nimwambie Rajabu nataka tuonane. Lakini pia nimekuwa na visingizio pale ambapo Rajabu anapohitaji kuniona. Unajua sisi ni wapenzi, au tunapohitaji tukutane. Nimekuwa na sababu nyingi, ingawa nitafanya juhudi hiyo ya kukutana naye kimapenzi, kimwili, lakini bado mpaka nikutane naye unakuta imetumika nguvu, sio tu ushawishi wangu, yaani nakuwa sina ile hamasa ama hisia na Rajabu. Safari ikaendelea. Rajabu akavuka mipaka. Siku hii mimi nilishtuka Rajabu aliponiambia sasa nimemwacha ule mchumba wangu rasmi. Na hatua ya Rajabu na mchumba wake ilikuwa imefikia hatua kubwa. Rajabu alikuwa ameshatoa zile taratibu za kifamilia, alikuwa ameshatoa mahari kwa mchumba wake na hata kujitambulisha pia kwa mchumba wake. Taratibu zilikuwa zinaanza zile za ndoa. Ukiniambia kilichofanya taratibu zote zikakatika. Rajabu akaingia katika himaya yangu. Nisema ukweli, sikutumia jitihada zozote za kumteka Rajabu. Yeye tu alianza kunipenda mimi. Safari ikaanza. Nakumbuka siku moja Rajabu akaniambia, sasa nimeacha kila kitu, nataka tuanze taratibu nikuoe kabisa. Mimi nikamwambia Rajabu, no, hapana. Unajua kuna vitu ambavyo natamani nivikamilishe. Sitaki kuwa mwanamke golikipa, nikae tu ndani nisiwe na cha kufanya. Unajua hapa sina ujuzi wowote. Wazazi wangu walifariki, kama unavyojua naishi na shangazi. Natamani kupata nuru, nipate mwanga. Mimi pia nipate nafasi ya kuwa na kitu nachokifanya. Na dunia hii sasa hivi Rajabu, nitaenda kuajiriwa wapi kama sijasoma? Nitaenda kufanya kazi wapi kama sijasoma? Rajabu akaniambia, vipi kuhusu biashara? Una ujuzi wa biashara gani? Hata hii ya shangazi yako hutaki kufanya? Nikamwambia hizi ni shida tu. Sikuwahi kutamani kubaki hapa nilipo. Ndoto zangu kubwa mimi ni kuenda mbali zaidi kielimu. Kwa sababu nilivyomaliza kidato cha 4 nilikuwa natamani kufika mbali. Natamani kupata kozi yoyote ama nipate kusomea taaluma yoyote. Kwa sababu mimi nilipomaliza kidato cha 4 ninacho cheti, natamani kutafuta chuo nisome. Alama zangu zinaniruhusu, yani alama zangu zinaweza kujoin na chuo chochote, lakini nani wa kuniwezesha? Hapo Rajabu alinionea huruma. Rajabu ana upendo na mimi. Napoumwa nyakati zote amekuwa na mimi. Kuna nyakati mavazi, mimi nilianza kupendeza, nilianza kuvutia, hata kwa wengine walianza kunitamani, kwa sababu Rajabu alikuwa ni mtu anawekeza. Ni nywele gani ninalotaka kusuka nisisuke, ni gauni gani zuri ninalotaka kuvaa nisivae. Lakini kikubwa zaidi, hata simu pia, simu ya gharama Rajabu alininunulia. Rajabu hakuishia hapo, alifika mpaka nyumbani kwa shangazi yangu, akamweleza malengo yangu mimi na yeye. Lakini shangazi akamwambia, Zai amekupenda? Huyu Zai amekupenda? Rajabu akasema amenipenda na tuna mipango, nataka nimsomeshe. Shangazi akasema unaweza kumsomesha pia mkiwa kwenye ndoa. Rajabu akamwambia shangazi, amesema kwamba anataka asome, aanze kwanza kazi ndio tufunge ndoa. Shangazi akasema hayo ni makubaliano yenu, mimi ni kuwapa tu baraka. Sasa unatakaje? Unataka muanze kuishi ndo mfunge ndoa? Anaposoma atokee hapa kwangu? Mimi niko tayari. Ndo shangazi mkubwa anayesikilizwa na watu wanaopendana, siwezi kuwakatisha. Naweza nikamwambia nimng'ang'anie Zai akaja kabebea mimba akiwa kwangu, na wakati tayari nyinyi mkishaanza mahusiano. Unatakaje baba? Shangazi aliniuliza. Rajabu akamwambia shangazi, mimi nachokitaka tuanze kuishi, kwa sababu lengo langu mimi ni ndoa, lakini yeye ndo amesema kwamba mpaka amalize masomo aanze kazi tufunge ndoa. Shangazi akasema hiyo ni mipango yenu, narudia kusema mimi niko tayari, lakini hizi ndizo taratibu za kwetu. Unajua ukishamtolea mwanamke taratibu za kifamilia, sisi kwetu ukitoa vitu ambavyo tunapaswa kuvipokea, huyu ni mke wako tayari. Hii inakuwa ni ndoa ya kimila, ambapo sasa wewe utaangalia ni lini mfunge ndoa, lakini sisi upande wa Zai tupokee hivyo vitu. Shangazi alinipa mchanganuo wa vitu ambavyo napaswa kuvitoa kwa Zai ili nimpate Zai, ili niwe na Zai, ili nimiliki Zai. Napaswa kutoa vitu ambavyo shangazi ameniambia nivitoe pasipo kujali gharama. Rajabu, Zai anatuambia Rajabu alivitoa kwa ajili yangu mimi Zai. Alivitoa vyote tena pasipo kuchukua muda mrefu. Kidogo Rajabu yeye nimeshatangulia kusema ana uwezo, havikumpa tabu hivi vitu, alivitoa kwa wakati. Shangazi akanikabidhi kwa Rajabu. Mimi nikawa niko tayari kuishi na Rajabu, lakini pasipo kuwa na ile ndoa ambayo itauanisha watu. Nikizungumza hapa tunatambulika familia zote mbili kwamba mimi tayari nipo kwenye ndoa, lakini watu, ile kuita watu sasa ijulikane ndo ndoa ile sherehe na nini, hapana. Hii mimi niliikataa. Ukiniambia nguvu ya kupinga kila kitu nilikuwa nayo kwa sababu sijampenda. Sijampenda Rajabu. Nipo kwake, narudia kusema nipo kwa Rajabu kwa sababu nina shida. Hakuna kitu Rajabu anachokihitaji ni mnyime. Kwa mfano, Rajabu akitaka chakula kizuri nampikia, lakini moyo wangu haukuwahi kumpenda Rajabu. Rajabu akitaka ni mkiss, nina mkiss, lakini sikuwahi kumpenda Rajabu. Na mengine mengi tumefanya kama wanandoa pasipo moyo wangu kumfungulia milango Rajabu kuingia katika moyo wangu. Hii inawezekana vipi? Ni kweli unaweza ukaishi na mtu pasipo kumpenda na ukaishi naye kwenye mahusiano na usigundue chochote. Kama hujawahi kujua hichi kitu kinawezekana. Mimi Kijumbe Brand leo nakufungua mawazo na akili. Inawezekana. Yes. Inawezekana ukawa kwenye penzi la maigizo. Mtu akaigiza kabisa anakupenda, tena anakujali, lakini yupo kwa sababu, kuna sababu. Yupo kwa sababu, yani kuna sababu ambayo inamfanya awe kwako, lakini sio mapenzi, sio moyo wake. Kuna sababu inamsukuma. Zai anasema siku zikasogea nikiwa na Rajabu, lakini moyo wangu haukuwahi kumpenda huyu mwanaume. Rajabu alianza kufanya vitu vingi kwangu katika maisha yangu. Nakumbuka siku moja nilijisikia vibaya. Rajabu akasema tuende hospitali tukacheki kwa nini na hali mbaya. Nilianza kuhisi uchovu, nilianza kuhisi kuchagua vyakula, nilianza kujisikia vibaya. Baada ya kufika hospitali, basi tulivyopima, mimi nikagundulika ni mjamzito. Huyu mwanaume alipiga meza kwa furaha, majibu ya daktari alivyosema mimi ni mjamzito. Lakini huwezi kuamini, mimi nilichukia, nilikasirika, nikakasirika. Mpaka Rajabu akaniangalia akaniambia, vipi? Vipi kama unahisi una maumivu upate tiba hapa hapa, sitaki mtoto wangu atoke. Hii ni baraka imeingia katika mwili wako. Natamani kuitwa baba sasa na mwanamke nayempenda. Hakujua ni kwa nini mimi nilikunja sura, labda nilikuwa na muonekano wa kutoonyesha kama nimependa hichi kitu. Ni kwa sababu sikutaka nimzalie mtoto Rajabu. Hizi taarifa Rajabu alifurahi sana. Lakini nakumbuka daktari huyu alinote kitu. Akauliza, kwani nyote mpo tayari? Yaani Nyote mlikuwa mpo tayari kuingia kwenye uzazi? Kuna kitu alikiona. Mimi nikamwambia daktari, unawezaje kuuliza vitu ambavyo ni siri yetu? Daktari akasema, nauliza kwa sababu naona kama unahitaji msaada zaidi kuhusu labda unahisi unapata changamoto kupitia hali ulionayo. Nikamwambia hapana, niko sawa. Ndipo tukaondoka. Tumeondoka, lakini ukweli ni kwamba sikupenda kuwa katika hali hii. Ndipo nikaanza kufanya kila aina ya jitihada. Na kwa nyakati hizi tayari mimi nilikuwa nimeshaanza masomo katika chuo kimoja hapa Moshi, Kilimanjaro. Yes. Katika taaluma ambayo naisomea tayari nilikuwa nimeshaanza kusoma. Nilianza kufanya kila hali, kila namna, njia za kutaka kutoa huu ujauzito. Zai atafanikiwa? Ni mbinu gani atatumia kutoa ujauzito? Atafanikiwa kwanza? Ni nini hichi kitakachoendelea? Mimi naomba tukutane hapa siku ya kesho kwenye kisa cha kusisimua katika mahusiano na mapito ya mahusiano. Hii ni story ya mapenzi na mahusiano ambayo imebeba maisha ya ukweli. Kabla sijakuaga, nikukumbushe tu, hata wewe unaisikiliza story hii, upo kwenye mapito ya mapenzi na mahusiano. Karibu, karibu utupe kisa chako. Mimi nitakileta hapa na nitavaa uhusika na nitawasilisha kwa watu waweze kujifunza. Lakini kumbuka, kiwe ni cha kweli. Kama Zai aliyetuona na kunipa kisa chake, nikaona sehemu sahihi ya kukishare ni hapa hapa usiku na nyakati hizi. Asante sana kwa kunipa nafasi. Kesho nitamweka Zai umuone katika mtandao. Yesu, kwa sababu yeye pia ameruhusu. Ameruhusu kwa sababu ni binti ambaye anahitaji ushauri. Bado yupo katika nyakati za kutaka kushauriwa. Anataka kushauriwa kupitia tukio ambalo yeye anakutana nalo. Unaweza kupata nafasi ya kumtazama Zai kupitia Instagram, nimemweka. Unaweza ukanifuatilia pale Instagram, napatikana kwa jina la Kijumbe Brand. Utamuona Zai. Cha kufanya ukimuona Zai, toa maoni yako. Na uzuri ni kwamba Zai pia atayaona live maoni yako kama unataka kumshauri kitu. Yes. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Asante sana rafiki yangu namba 1 Eric Keimani kupitia mahusiano na mapito. Hii ni Love Story. Kesho nini kitaendelea? Usikose.